Okay.
Somo letu la mwaka ni Kutoka.
The title we have is Exodus.
Somo la mwaka
The title of the year
ni Kutoka.
is Exodus.
Ni Kutoka.
Exodus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Yesu barikiwe.
Amen.
Na tangu tarehe 1 tumeanza kuifundisha, tumeanza kuieleza kama vile Bwana alivyotupa nafasi.
Since the 1st of January, we started teaching. We have started being explaining it, just how the Lord has given us the chance.
Na siku ya leo tutaendelea tena na kujifunza.
And today, we are going to continue and be taught.
Haleluya. Tutasoma kitabu cha Kutoka
We're going to read in the book of Exodus,
sura ya kwanza mstari wa 8 hadi 14.
Exodus 1, chapter 8 till 14.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa mimi nikiwa nasoma kwa Kiswahili, hakikisha kwamba wewe yale maneno unayaangalia kwa Kiingereza. Amen.
Amen.
Amen. Lakini usitafsiri jamani. Haya na nani tayari. Kutoka 1, Kutoka sura ya kwanza mstari wa 8 hadi 14. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tushike Biblia yetu na tusimame juu, tuheshimu neno la Bwana tunapoenda kulisoma. Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatende kwa akili, na tuwatende kwa akili, wasije wakaongezeka. Tena ikitokea vita wanao, nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi juu yao wapate juu yao wawatese kwa mizigo yao. Nao wakamjengea Farao miji ya kuweka akiba, Pithom na Ramses. 12. Lakini kwa kadiri ya walivyotesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea. Piga mstari kama Biblia ni ya kwako. Biblia inasema lakini kadiri walivyokuwa wanatesa ndivyo walivyokuwa wakiongezeka na kuzidi kuenea. Nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. 13. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali. 14. Wakafanya maisha yao kuwa machungu kwa kazi ngumu, kazi ya kuchoka na ya kazi ya choka na ya matofali na ya kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali. Baba, asante kwa ajili ya neema na fadhili zako. Tunabariki jina lako e Bwana. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya mafuta uliyoyaachia tena jioni ya leo. Kwa uweza kuu wa jina la Yesu naomba na kusema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Keti katika kiti chako.
Praise the Lord Jesus. You can sit on a chair.
Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu barikiwe sana. Kwa hiyo katika kitabu hicho cha Kutoka tulichoona,
In this book of Exodus,
tunaona ya kwamba kunainuka mfalme ambaye amjui kabisa Yusufu.
we see there arises a Pharaoh who doesn't know Joseph.
Amjui kabisa Yusufu.
He doesn't know Joseph.
Huyu mfalme hamjui kabisa Yusufu.
This Pharaoh doesn't know Joseph.
Na ninamshukuru Mungu kwa sababu asubuhi ya leo
And I thank God because this morning,
mtumishi wa Bwana Billy ametufundisha pia habari ya Yusufu.
the servant of God, Billy, has taught us on Joseph.
Na sikumwambia kwamba tuko katika mwaka wa Kutoka,
And we did not tell him that we are in the year of Exodus.
lakini yeye mwenyewe kwa uwezo wa Roho Mtakatifu
But himself, by the power of the Holy Spirit,
naye akatutajia habari ya Yusufu.
and he explained us on Joseph's story.
Maana yake Mungu alipenda kutuunganisha.
That means God wanted to connect us.
Hicho ndicho kinachoongelea mahali palipo Roho Mtakatifu.
That is what we speak where there is Holy Spirit.
Sehemu palipo Roho Mtakatifu Bwana anafundisha watu wake.
Where Spirit. God teaches his people.
Jina la Kristo libarikiwe.
Praise the Lord Jesus.
Shangilia kwa ajili ya Kristo Yesu.
Shout for Jesus.
Haleluya. Tunaona ya kwamba Biblia inasema ya kwamba kumeinuka mfalme, na huyu mfalme hamjui Yusufu kabisa, hajui kabisa habari ya Yusufu.
We see the Bible says, arises a king, and this king doesn't know Joseph at all. He doesn't know the history of Joseph.
Yawezekana katika maisha yako, yawezekana katika maisha yako kuna watu ambao hawakuoni tena wa thamani.
There are circumstances in your life. There are people. They don't know that you are that precious.
Kuna watu ambao wanakuona tena ufai, lakini kubali ninachokwambia, hata kama watu hawakuamini, hata kama watu hawana laja na maisha yako, kuna Yesu anayekumbuka maisha ya watu.
There are people. They see as if you are no more of good. And I want to tell you this thing. Even if people doesn't trust you, even if people, they don't want to be with you, there is Jesus who remembers people's lives.
Kuna Yesu anayekumbuka maisha ya watu.
There is Jesus who remembers people's lives.
Na jioni hii ya leo uwe na uhakika Kristo ninayemtumikia ataenda kukumbuka maisha yako.
And this evening, just be sure, Christ I am serving is going to remember your life.
Nipe amina nzuri, baraka ambatana na maisha yako.
Give me a good amen and the blessing of the Lord will be upon you.
Huyu alikuwa ni mfalme, ni kiongozi wa nchi.
This was a king. He's the leader of a country.
Huyu ni mfalme, ni kama rais.
He's a king. It's just like a president.
Biblia inasema hakumjua
The Bible says he didn't know Joseph.
ya kwamba Yusufu hakujulikana kwake.
That Joseph was known.
Hawakumjua Yusufu kabisa.
He didn't know Joseph at all.
Hata kama katika serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan,
Even if in the government of Samia Suluhu Hassan, even if you're not known,
hata kama wewe haujulikani, hata kama huna mtu serikalini, mbingu ipo na inakujua wewe.
even if you don't have any person in the government, the heaven is there and it knows you.
Kila utawala unatoka kwa Mungu.
Every rule is from the God.
Kila umiliki
Every reign is from God.
unatoka kwa Bwana, kwa sababu Mungu ndo kamweka Rais Samia.
Because God has put President Samia, just be sure he knows your life.
Uwe na uhakika anajua maisha yako yule Mungu. Kuna mawaziri
There are ministers,
wapo pale wamewekwa, lakini hawakujui wewe.
they are put there, but they don't know you.
Kuna watu kwenye mashirika hawakujui,
There are people in organizations, they don't know you.
lakini nataka kukuambia Mungu anajua maisha yako.
I want to tell you that God knows your life.
Acha watu wasikujue, sio shida.
Even if people don't know, it's not a problem.
Hata kama nyumba tatu hawakujui,
Even if the leaders don't know you,
mji mkuu wa Yerusalemu unakujua.
the Jerusalem knows you.
Nasema mji mkuu wa Yerusalemu unakujua.
The great city of Jerusalem knows you.
Jerusalemu ya mbingu inakujua.
Jerusalem of heaven knows you.
Yesu Kristo anakujua.
Jesus Christ knows you.
Sikiliza, walikuwa hawamjui Yusufu.
Listen, they didn't know Joseph.
Mfalme aliinuka kumjua Yusufu, ila Mungu wa Ibrahimu alimjua Yusufu.
The king didn't know Joseph. But the God of Abraham knew Joseph.
Come on. Ili Mungu wa Isaka alimjua Yusufu.
The God of Isaac knew Joseph.
Mungu wa Yakobo alimjua Yusufu.
The God of Jacob knew Joseph.
Nimekuja kukuambia jambo moja, watu wamekuacha, watu wamekutupa, lakini mbingu inakujua, mbingu inakutambua, mbingu iko pamoja na wewe.
I came to tell you one thing. People have left you. People have disappointed you. But the heaven knows you. The heaven knows you. The heaven is with you.
Everybody shout Jesus.
Amen.
Shangilia kwa ajili ya Bwana aliye.
Amen.
Hata kama watu hawatambui maisha yako, hata kama watu hawana haja na maisha yako, hata kama umekuwa kama kikorokosi,
Even if people doesn't know your life, even if people doesn't want you to be in their lives, even if you are like a Karagosi,
naye mtu ambaye asiyokuwa na mwelekeo,
that a person who has no way,
hata kama maisha yamechoka, kuna Mungu anayoleta pumzi ya maisha.
even if your life is totally wobbly, this God who brings life,
Kuna Mungu anayoleta pumzi ya maisha.
there is a God who brings life.
Maisha yako yameshachafuliwa, maisha yako ni machafu.
Your life has already been dirtified. Your life is already dirtified.
Na mjua Mungu anayeingizaka watu bafuni,
I know the God who brings people into the bathroom.
Mungu anayeingiza watu kwenye bafuni, yule Mungu atakuingiza bafuni mwaka huu, atakuosha kwa maji yake, atakupiga perfume kwa ya kwake, atakuweka perfume yake, atakuvalisha vazi lake.
The God who brings people to the bathroom. That God is going to sanctify you today. He's going to sanctify you with his water. He's going to perfume his perfume. He's going to perfume you. He's going to gear you his garment.
Ukishatoka ndani ya mwaka huu, wote waliokuwa wakujua watakujua, waliokuwa wanakukimbia watakusogelea.
And until this year, those who didn't know you will know you. Those who ran away from you will come to you.
Sema amina mara tatu, baraka Bwana ambatana maisha.
Amen, amen, amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Haleluya.
Biblia inasema wala hakumjua Yusufu, yule mfalme hakumjua, hakujua kabisa alichokifanya.
The Bible says he didn't know Joseph. That king didn't know. He didn't know what he did.
Kuna watu wametendea watu vitu vizuri,
There are people who have done people good things.
watu waliofanyia watu wengine mambo mazuri,
There are others who have done to other people good things.
lakini wakayasahau na hawajui tena hata kile ulichowafanyia.
But they forgot the things. And they even don't know what you did.
Wanasema alitufanyia kitu gani yeye?
They say, what did he do?
Kitu gani alichotufanyia?
What did she do?
Yale ni mambo ya zamani.
Those are past things.
Hata ningekuwa na mimi wakati ule, ningesaidia na mimi familia.
Even if I were at that time, I could help the family.
Yawezekana ni wadogo zako, uliumia kwa ajili ya kuwalisha,
It may seem you are young ones. You struggled to make them eat.
uliumia kwa ajili ya kuwavalisha,
You struggled for them to have garments.
lakini leo wanakataa msaada wako, hawataki kukubali msaada wako.
But today, they deny your help. They don't want to accept your help.
Lakini mimi nakwambia kitu kimoja, wewe sio wa kwanza kukataliwa.
But today I'm telling you one thing. You are not the first to be denied.
Wewe sio wa kwanza kukataliwa.
You are not the first to be denied.
Wewe sio wa kwanza kufukuzwa.
You are not the first to be expelled.
Wewe sio wa kwanza kutupiliwa mbali.
You are not the first to be expelled.
Wewe sio wa kwanza kuweka pembeni.
You are not the first one to put aside.
Lakini kumbuka ya kwamba wakati wowote mtu anatupwa na watu, manake ni chanzo cha Mungu kuwa na ule mtu.
Remember one thing. Anytime people may be put aside by other people, it is the source of God being with that person.
Ukitaka Mungu awe pamoja na wewe, inahitaji wazazi wako wakutupe.
If you want God to be with you, it needs your parents to throw you away.
Unahitaji wote wanayokuzunguka wakuache.
You need people who surround you to leave you.
Unahitaji watu wanayokujua wasikujue tena.
You need people who know you to expel you.
Unahitaji kukutana na watu njiani, ukimwangalia ukimsalimia anasema nimekuona wapi?
Meeting with people in the way, if you see and you greet him, he's asking, where did I see you?
Wakati unajua umesoma naye, ulikuwa unakula naye, unakula wote miogo pamoja, mmekaa pamoja shuleni, wote shuleni pale mlikuwa mmekaa pamoja kwenye benchi moja,
Maybe you studied with him. Maybe you ate with him somewhere. You ate the cassava together. You stayed together at school. At one bench, backbenchers.
wote mmetulia pale kwenye, wote mmekaa pale pamoja, lakini anakuambia mimi sikujui.
Together. You sat together at one seat. But he's telling you, I don't know you.
Anasema mimi sikujui kwa sababu ameshaajiriwa, kwa sababu ana hela, kwa sababu ameshaolewa, kwa sababu ameshajenga nyumba.
He's telling you, I don't know you. Only because he has an employment, because he has some sort of money, because maybe he's married, maybe because he has a house.
Lakini ninakwambia hivi, amejenga nyumba lakini hajajenga nyumba yako.
But I'm telling you one thing. He has built a house, but has not built your house.
Haujanielewa? Amejenga nyumba yake, hajajenga ya kwako.
He has built his house, not your house.
Yeye ndo amesafiri katika safari yake, hajasafiri na safari yako.
He has gone his journey, but he has not gone your journey.
Ametumia Air Tanzania lakini hajatumia Air Ethiopian. Haujanielewa?
He has used the Tanzanian shilling, but not the Ethiopian money.
Bwana ataenda kufanya kitu mara mbili katika heshima.
God is going to do double things in your life.
Ninaona Bwana akiheshimisha watu jioni ya leo.
I'm seeing God rectifying your life.
Ninaona mafuta ya Bwana akitiririka juu ya maisha ya watu jioni ya leo.
I see the anointing of God into your life.
Ninaona upako wa Bwana ukitirika juu ya watu jioni ya leo.
I see the anointing of God upon your life.
Huu ni wakati wa kutoka kwenye misiba.
It is
Huu ni wakati wa kutoka kwenye kulia.
the time to depart from crying.
Sikiliza, huu sio wakati wa kulia tena.
This is not the time of crying.
Huu sio wakati wa kulia tena.
This is not the time of sorrow.
Eti shangazi kaniacha, mjomba wangu ana hela kaniacha, watu fulani wana hela wamenitupa.
Oh, my aunt has left me. My uncle has money has left me. Some people have thrown me away.
Nilimpenda mwanaume fulani kaniacha, nimejitahidi kwake lakini kaniacha.
I loved a certain man has left me. I tried, but he left me.
Muda umefika sasa, Mungu anaenda kuchukua vilivyotupwa vinakuwa vya kwake, na anaviheshimisha, na anaviheshimisha, anavipa usamani.
The time has come now. God is going to take all those who he has thrown, and it is his, and he respectful them. He gives them reputation.
Mungu anakupa usamani.
God gives you speciality.
Mungu anakupa usamani.
God gives you speciality.
Yesu anakupa usamani.
God gives you speciality.
Yesu anakupa usamani.
God is going to give you speciality.
Na hiyo sura ulionayo hiyo, mpaka na hiyo sura ulionayo na kipua chako kikubwa ulichonacho hicho, Bwana anaenda kukupa heshima na hicho hicho.
That face you have, that face you have, and that long nose of yours, God is going to give you your reputation.
Watu bado hawajanielewa.
People have not understood me.
Watu bado hawajanielewa.
You have not understand me.
Watu bado hawajanielewa.
You have not understand me.
Mpaka na vile vyeti ulivyo navyo, mpaka na ile afya ulionayo,
Even with the same certificates and the same,
yajalisha au hujasoma au umesoma, Mungu anakuchukua kadiri ulivyo.
it doesn't depend you have gone to school. God is going to take you as you are.
Yeye ndo anaheshimishaka watu.
He is the one who is going to take you.
Yeye ndo analetaka heshima.
He is going to give you reputation.
Acha Bwana aheshimishe maisha yako.
Let God reputate you.
Yesu ninayomtumikia kuheshimisha.
Yesu ninayemtumikia kuheshimisha.
The Jesus I serve to give you respect.
Mungu ninayetumikia kuheshimisha.
The God I serve to respect you.
Akuinue kwenye mavumbi.
To raise you from the dust.
Akuinue kwenye mavumbi.
To raise you from the dirt.
Mungu ninayosema huyu anachukua watu kwenye zero.
The God I'm saying, taking people from zero.
Anamchukua mtu kwenye sifuri.
Taking people from zero.
Anamnyanyua mpaka kwenye 10.
Taking him to 10.
Watu wanaanza kushangaa.
People starting amazed.
Imekuwa kuwaje?
How is it?
Imekuwa kuwaje?
How did it come?
Imetokea tokeaje?
How is it successful?
Mungu amechukua hiyo sifuri akaweka moja mbele, ukaitwa 10.
God has taken the zero, has put the one in front, and it is 10.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninatangaza kwa jina la Yesu.
And I proclaim in Jesus' name.
Ninatangaza kwa jina la Yesu.
I proclaim in Jesus' name.
Yoyote walioandika sifuri katika maisha yake, yoyote ambaye waliandika sifuri katika maisha yake, Bwana ameongeza moja.
Whoever has been written zero in his life, whoever they have put zero in his life, God has put one.
Bwana ameongeza moja.
God has put one.
Bwana ameongeza moja.
God has put one.
Bwana ameongeza moja katika sifuri yake, inaitwa 10.
God has added one in the zero. And it is 10.
Si sifuri tena, si sifuri tena, si sifuri tena.
It is never zero. It is never zero. It is never zero.
Everybody say ah!
Ah!
Hallelujah, hallelujah.
Amen. Amen.
Bwana ameongeza moja.
God has added one.
Bwana ameongeza moja.
God has added one.
Waliandika sifuri, wakasema ndoa sifuri,
They wrote zero. And they said marriage is zero.
ndoa sifuri, biashara sifuri, hey, uchumi sifuri, afya sifuri.
Marriage zero. Business zero. Economic zero. Health zero.
Sasa Bwana anafanya nini?
Now what is God doing?
Anachukua namba moja tu.
He's taking number one.
Tena hiyo namba hiyo iko kama kamti tu, ni kama mti tu, ataiweka hapo mbele, itahesabika 10 kwa ajili ya maisha yako, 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 kwa ajili ya maisha yako.
That number, it is just like a tree. Just like a tree. It is going to put there. And it is going to be 10. And for your life. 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 For your life.
Ninatangaza Bwana ninayemtumikia, Yesu ninayetumikia, akuheshimishe mara 10.
I proclaim the God I am serving. Jesus I serve is going to respect you.
Haujasema amina kwa damu ya Yesu. Yesu ninayetumikia akuheshimishe mara 10.
The God I serve is going to put you respect 19.
Hata kama wachawi wanataka, hata kama waganga wanataka, hata mjomba yako anataka, hata pia sitaki, hata kama hataki, hata kuzimu pia, Lucifer shetani au amekubali au amekubali au amekataa.
Even if the witch they don't want. Even if the doctors they don't want. Even if your uncle doesn't want. Even if he doesn't want. Even if he wants. Even into the hell. Lucifer said he wanted, he doesn't want. He wanted today.
Jioni ya leo naona namba moja ikisogea mbele ya namba ambayo waliokuwa wameandika mbele yako.
I see number one adding in the number that are put in front of you.
Kama waliandika moja, Yesu akiandika moja inakuwa 11.
If they had put one, when Jesus put one, it is 11.
Watu hawajanielewa.
People have not understood me.
Kama waliandika moja, Yesu anaongeza moja inakuwa 11.
If they had put one, God has added one, and it is 11.
Kama waliandika mbili, Yesu anaongeza moja inakuwa 12.
If they had two, Jesus has put one, and it is 12.
Kwa sababu gani?
Why? My enemies,
Adui zangu wameandika namba yao.
they have put their number.
Inahitaji Mungu pia ninayomtumikia andike namba yake.
It needs God, the one I serve, to put his number.
Watu hawajanielewa mpaka hapo.
People have not understand me.
Watu hawajanielewa mpaka hapo.
They have not understand me.
Adui zangu
My enemies,
mimi wameandika namba yao.
they have put their number.
Mama John, nataka kusema nini?
What is what I want to say?
Yaani katika maisha yako kuna watu waliandika huyu akisogea sana namba moja ndio sehemu yake.
In your life, they are put, if he moves, only number one is his place.
Adui zako waliandika namba.
Your enemies have put a number.
Inahitaji Mungu andike pia namba.
It needs God to put a number.
Ila namba ya Mungu huwa haiendi nyuma, huwa inaenda mbele.
But the number of God, it doesn't go back. It goes front.
Ninaona Bwana anaandika namba yake mbele ya namba walioandika maadui zako.
I see God putting his number. And he got the number they have put.
Itakuwa 11, itakuwa 12, itakuwa 13.
And it is 11. It will be 12. It will be 13.
Kama waliandika 7 ndani ya mwaka huu, Yesu atakufanikisha mara 17 kuliko maadui zako.
If they had put 7 in this year, Jesus is going to success you 70 times more than your enemies.
Sema amina kwa damu ya Mwana Kondoo.
You can say amen in the name of Jesus.
Haujasema amina vizuri. Bado sijasikiliza mtu akisema amina vizuri.
I have not heard you.
Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai.
Amen.
Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu aliye hai.
Amen.
Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ambia jirani yako, adui zangu wameandika namba, kumebaki namba ya Mungu katika maisha yangu.
You can tell your neighbor, my enemies have put a number. It has remained the number of God in my life.
Mwambie kumebaki namba ya Mungu kwenye maisha yangu.
There is a number of God in my life.
Niko kwenye namba moja.
I'm in the number one.
Mungu anaongeza namba moja.
God is putting number one.
Siku ya leo Mungu anaongeza namba moja.
Today, God is going to add a number one.
Nimesema Mungu anakuongeza.
God is going to add you.
Huu ni mwaka wako wa kuongezeka.
This is the life of addition.
Ndiyo mali somo langu limekaa.
That is where my subject, the number of addition.
Namba ya ongezeko. Namba ya ongezeko ambaye Bwana ataiongeza katika maisha yako.
Number of addition that God will put in your life.
Katika maisha yako.
In your life.
Unajua kinachonifurahisha katika maisha ya Ukristo,
You know what makes me happy? In the Christian life, God
Mungu huwa anaanza hivi, anamwachia shetani,
starts like this. Leaves Satan a space.
anamwachia kwanza shetani
Leaves Satan to do his work.
afanye kazi, afanye kwanza kazi, anamwangalia, anamwangalia anavyokutesa,
To perform his work. To perform the work. He just looks at him. He just looks at him. The way he afflicts you, those who do you wrong, only God watches and looks at your enemy.
wanayokufanyia mabaya, Mungu anakuangalia na anaangalia adui yako. Mwisho wa yote,
And on top of all, when they say you are over, when they say it is enough, God rises now and takes his pen,
wanaposema hapa kumeisha, wanaposema hapa yatosha, Mungu ndo anainuka sasa, anachukua pia peni yake, anachukua tena makapeni yake iliyobeba damu ya Yesu Kristo, anaenda kwenye namba yao, wala hafuti hiyo namba, anaacha hiyo namba waliokuandikia, anaongeza mbele yao, anasema ninaongeza hapa mbele, muliandika nyinyi na mimi naongeza.
takes his marker pen, which is carried by the blood of Jesus, and puts in and goes to the money. He doesn't wrap the number, leaves the same number, and just adds in front of it. And he said, I'm adding here. You wrote and I add.
Na unaona ukubwa unafanikiwa.
And you see there is addition.
Hakuna mtu atakayekufa kama wazazi wake walivyopoteza maisha na yeye anakufa hivyo, haitawezekana.
Nobody will die as the way the parents died.
Sikiliza, kama vile wazazi wako waliokufa si vile utakavyokufa.
You will not die the same way your parents died.
Kwa sababu katika familia wanaweza kuwa wameandika, katika hiyo familia hakuna watu wanaweza wakapiga hatua.
Because in the family, they may write a number. In that family, the people, they will not develop.
Akizaa watoto lazima wawe wawili tu, na wale watoto wake wasiolewe.
If they bury the children, they won't be married.
Yesu kawaacha watu waamue wanavyotaka wao.
Jesus have left people to decide the way they are.
Wao hawakujua ya kwamba kuzuia huyu kuwa na watoto wawili
They didn't know. Putting an obstruction in two children,
ni chanzo cha Mungu kuongeza namba moja mbele yao.
it is the source of God to add a number.
Maana yake ndani ya hao watoto
It means inside the two children
kutatoka watoto ambao wao hawakuwafikiria watatoka katikati ya wale watoto.
will come out children, those they did never think about them.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
I want to tell you one thing.
Mungu anaacha adui zetu kwanza wafanye kazi.
God leaves the enemies to work first.
Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa.
There's somebody understanding me?
Angalia hata kwenye shamba la Edeni.
You can just look in the Eden.
Biblia inasemaje?
The Bible says,
Ya kwamba macho ya Mungu yanaangalia dunia nzima,
the eyes of God looks upon the whole world, fetches
yanachunguza kila kitu.
everything.
Lakini sasa nyoka anapoingia kwenye shamba la Eden, Mungu aliona au hakuona?
But when the snake enters into Eden, God did see or did not see?
Mungu aliona, ila alimwacha kwanza afanye kazi.
He saw. But he just left him to work first.
Alimwacha kwanza afanye kazi.
He left him to work first.
Alimwacha kwanza afanye kazi.
He left him to work first.
Akishamaliza kazi yake, Mungu anaamua kuja kufanya kazi yake.
When he's over with his work, God decides to come and work.
Mungu anaacha kwanza adui zako wafanye kazi ili wewe kuheshimika, ili wewe uwe mtu wa pekee
God leaves your enemies to work first in order for you to be respectful. In order you to be a special person in your life, you need first to be disappointed.
katika maisha yako. Unahitaji moja, uzalilike; mbili, wakutupe, mambo yote mabaya yakufikie, watu wakuone kabisa una mikosi ya ajabu.
Two, to throw you away. All the bad deeds to be upon you. People to see you as if you are cursed.
Sasa wakati watu wote wanakufukuza, Mungu sasa ndo anakuja, anakuchukua sasa wewe, anasema wewe ni wangu sasa, wewe sio wa baba yako tena.
When all people throw you away, that's when God comes and takes you and says that you are mine. You are not the one.
Babako ndo aliyokutupa, mimi ndo baba nimekuchukua.
Your father threw you away, but I am your father. I'm taking you.
Nataka sasa nikulee kama mwanangu, nataka nikulee sasa wewe mwanangu.
I want you to be my son.
Mamako ndo aliyokutupa, ila mimi sijakutupa.
Your mother threw you away, but I did not throw you.
Kaka zako ndo waliokutupa, ila mimi sijakutupa.
Your brothers threw you away, but I will not throw you.
Sasa nimekuja sasa, achana na wao, niangalie mimi, nitakuheshimisha sasa.
Now I came. Just leave them alone. Look at me, and I will make you respectful.
Mwanaume gani aliyokukataa?
Which man denied you?
Wangejua neema ulionayo ndani yako, wangenyenyekea sana zaidi.
If they knew what grace you have, they could just...
Muda na majira yanafika juu yako.
There is favor is not upon your life.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Wale mfalme wa Misri
The king of Egypt,
alichokuwa amekosea ni kwamba hakujua ya kwamba Mungu analiita,
what he did wrong is that he didn't know that God
anaitwa
is called
Mungu wa Ibrahim,
the God of Abraham, the God of Isaac, the God of Israel.
Isaka na Israeli. Hicho ndo alichosahau.
That is what he forgot.
Kumbe mwanadamu akiniacha,
So if a man leaves me,
manake majira ya kuambatana na Mungu wa Israeli yamefika.
that means the time of I to be abide with the God of Israel has come.
Yaani majira ya kuambatana na Mungu wa Israeli yamefika.
The time to abide with the God of Israel has come.
Sikiliza, uso muda wa kuambatana na mafuta tena.
This is not the time to go with the oil ointment.
Hizo kama wakati wa kushika mafuta ya upako tena.
This is not the time to go with the ointments.
Mafuta ya upako na maji ya upako.
The oils and the water from
Sijui mafuta yametoka sijui Nigeria, sijui wapi.
the oil from Nigeria or other countries.
Oh, sijui yametoka sijui Israeli.
The oil from Israel.
Haya majira iende pembeni.
That season should stay aside.
Haya ni majira ya wewe na Kristo, ambayo utasema nina mafuta kutoka mbinguni.
This is the time of you and Christ. That you will say, I have the ointment from the heavens.
Unasema nina mafuta kutoka mbinguni.
I have the ointment from the heavens.
Nina chumvi kutoka mbinguni.
I have the salt from the heaven.
Wanapojisufia chumvi ya Egypt kule, sijui chumvi ya Israeli, wewe sema ninayo chumvi ya mbinguni.
When they are proud of themselves having the salt from Egypt, the salt from Israel, you just say, I have the salt from heaven.
Sema nina chumvi ya mbinguni.
Just say, I have the salt from heaven.
Sema nina chumvi ya mbinguni.
Say, I have the salt from heaven.
Unaonaje tukatafuta mafuta ya upako?
How can you see we find this ointment?
Unasema hapana, nina mafuta ya mbingu yapo pamoja nami na yananisogeza taratibu taratibu nikutane na muujiza wangu.
You say, no. I have the which are with me, and they bring me slowly to meet my miracle.
Mtu mmoja anasema amen.
Somebody say amen.
Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Yesu barikiwe.
Amen.
Andika vitu hivi kwa haraka.
You can write this fast.
Farao, katika mstari ule wa 8 Biblia inasema Farao, mfalme Farao, kukainuka Farao
Pharaoh. The Bible says Pharaoh, the king Pharaoh, raised a Pharaoh who did not know Joseph.
ambaye hakumjua Yusufu. Mtu mmoja anasema amen.
Somebody say amen.
Farao ni nani?
Who is the Pharaoh?
Farao ni jina,
Pharaoh is a name. It's a name.
sio jina la mtu, ni cheo.
It's not a name of a person. It's a position.
Ni cheo, yes, ni cheo.
Position.
Mtu yoyote katika nchi ya Egypt au ya Misri,
Any person in the country of Egypt, in the country of Egypt, any person who was chosen
katika nchi ya Misri, mtu yoyote aliyokuwa anachaguliwa kuwa mfalme, mara kwa moja
to be a king in one time, his name was changed.
jina lake lilikuwa linabadilika, wanaanza kumuita Farao.
They started calling him Pharaoh.
Kuna mtu mmoja amenyelewa.
Somebody understanding me?
Nitachukua mfano.
I will take an example.
Farao ni jina ambaye ni cheo cha mtu yoyote aliyokuwa anachaguliwa kwa ajili ya kurithi kiti cha ufalme.
Pharaoh is a name which is a position for whoever who was chosen to take a chair of the king.
Ndiyo kabisa iko hata leo.
It is until today.
Nitachukua mfano wa Papa wa Roma.
I will take the example of Pope of Rome.
Papa wa Roma sio jina, ni cheo ambacho mtu yoyote akishachaguliwa katika kile kiti wanamwita moja kwa moja Papa.
The Pope of Rome is not a name. It is a position. Whoever person, when he's chosen in that chair, they call him straight Pope.
Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa?
Somebody is understanding me.
Anaweza kuwa anaitwa Oswadi wakati ambapo ni askofu.
He can be called Oswald at the time he's a bishop.
Wanapomchagua anakuwa kiongozi wa Katoliki nzima.
When they choose him, being a leader of the Catholics, his name is no longer Oswald.
Jina lake sio Oswadi tena, anakuwa kwanza Papa Oswadi.
He is called Pope Oswald.
Manake wanamupa cheo, wanamupa cheo.
It means he is given a position. He's given a position.
Kwa hiyo jina Farao ni cheo.
So a name Pharaoh is a position.
Kwa mara ya kwanza jina Farao linatajwa kwenye Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo 12.
For the first time, the name Pharaoh is mentioned in the Bible, in the book of Genesis 12.
Mwanzo 12.
Genesis 12, for the first time,
Kwa mara ya kwanza ndiyo jina Farao linatajwa.
the name Pharaoh is mentioned.
Mwanzo 12 mstari wa 14 hadi 15.
Genesis 12, verses 14 to 15.
Tunaona habari ya Ibrahim akenda na Sara mkewe
We see the story of Abraham going with her wife Sarai there at Egypt.
pale Misri, na Biblia inasema mke wake akachukuliwa na Farao.
And the Bible says His wife was taken by the Pharaoh.
Ndio mara ya kwanza katika Biblia wanataja jina la Farao.
For the first time in the Bible, they mentioned the name Pharaoh.
Jina la Yesu barikiwe sana. Kwa hiyo Farao aliyokuwa wakati wa Ibrahim
So Pharaoh in the time of Ibrahim
si Farao aliyokuwa wakati wa Yusufu.
is not the Pharaoh in the time of Joseph.
Hapana, haleluya.
No.
Kwa hiyo hawa manake ilikuwa ni mabadiliko yaliyokuwa yanatokea.
So those are changes which were happening.
Kuna mtu mmoja amenyelewa vizuri.
Somebody understanding me?
Kwa hiyo ukisikia tunasema Farao,
So when you just hear us saying Pharaoh, just see a position.
ona kwanza cheo ni cheo kabisa.
A position.
Jina la Yesu libarikiwe sana. Leo ukisema apostle, apostle sio jina.
When you just say apostle, apostle is not a name.
Apostle ni cheo kilichopo katika ulimwengu wa roho.
Apostle is a position which is in the spiritual world, which God gives somebody.
Mungu anamupa nacho mtu. Sasa wanaanza kuita apostle.
When people call you apostle, I was not born an apostle.
Sikuzaliwa kama apostle, nilizaliwa kama John Lumbai, mtoto wa Lumbai, katika ukoo wa Lumbai.
I was born as John Lumbai, the son of Lumbai, in the generation of Lumbai.
Ndipo nilipozaliwa hivyo.
That's where I was born.
Lakini Mungu aliponiita akasema wewe ni apostle John Lumbai.
When God called me and he said, you are an apostle, John Lumbai.
Mtu mmoja anasema amen.
Somebody say amen.
Ni cheo katika ulimwengu wa roho.
It is a position in the spiritual world.
Na ndio maana hapa kuna mtu anaweza kusema katika jina la Yesu, Mungu aliyoniita katika kazi ya utume akutetee katika jina la Yesu.
Now that's why here I can say in a time, in the name of Jesus, the God who has sent me in the work of the apostle, I should be upon your life.
Ninatumia mamlaka ya cheo changu katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya kushambulia wengine.
I am using the position I have in the spiritual world for attacking others.
Pia shetani kawapa pia cheo katika ulimwengu wa roho.
Satan has given them a position in the spiritual world.
Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu.
Somebody say amen.
Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu.
Clap your hands for Jesus.
Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unaposema Farao, Farao ni cheo.
So when you say Pharaoh, Pharaoh is just a position.
Ni cheo ambacho mtu yoyote katika nchi ya Misri akitaka kukaa kwenye kiti cha uongozi walikuwa wanamuita Farao.
A position that a person in the country of Egypt, when he wants to sit in a chair, they could call him Pharaoh.
Mtu mmoja asema amen.
Somebody say amen.
Katika ulimwengu wa mwili
In the normal world, the position of a Pharaoh is just a normal way.
cheo cha Farao ni hali ya kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho, oh, wewe na uhakika sio jambo la kawaida.
In the spiritual world, you have to be sure it's not a normal thing.
Katika ulimwengu wa mwili tunaweza kusema Farao.
In the flesh world, we can just say it's a Pharaoh.
Katika nchi ya Misri wakisema Farao, watu walikuwa wanapiga magoti,
But in the country of Egypt, when they say Pharaoh, people were kneeling.
watu walikuwa wanapiga magoti na kuabudu.
People were kneeling and worshiping.
Watu walikuwa wanasema ishi mfalme.
People saying, long live the king.
Kwa sababu gani?
Why?
Kwa sababu ya cheo chake.
Because of the position.
Walikuwa hawamheshimu mtu, walikuwa wanaheshimu cheo chake, kwa sababu cheo chake kilikuwa na nguvu sana rohoni.
They did not respect the person. They respected the position. Because the position, it had the power.
Farao manake nini?
What is the Pharaoh meaning?
Cheo Farao manake nini?
What is the position Pharaoh meaning?
Cheo cha Farao maana yake nyumba kuu.
The position of the Pharaoh means the great house.
Katika tafsiri ya Farao,
When the meaning of a Pharaoh, when you say Pharaoh, in its meaning,
unaposema Farao katika tafsiri yake imeandika pera,
it is written Pera, Pera, Pera.
pera, pera. Na pera maana yake ni nyumba kubwa,
And Pera means a great house.
ni nyumba kubwa.
A great house.
Hii nyumba kubwa si katika ulimwengu wa mwili, ni katika ulimwengu wa roho.
That big house, it is not in the normal world. It is the spiritual world.
Ukimwona Farao unaona mtu, lakini rohoni ni nyumba kubwa.
When you see Pharaoh, you see a person. But in the spiritual world, it is a good big house.
Ukimwona Farao unaweza kusema ni mtu, lakini rohoni jina lile lilikuwa linamaanisha nyumba kubwa.
If you see a Pharaoh, you can see it is a person. But in the spiritual world, that name, it meant a big house.
Jina la Yesu barikiwe sana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Jina la Yesu barikiwe.
Amen.
Katika ulimwengu wa roho, jina la Farao ambalo Biblia inaleta tafsiri yake katika kitabu cha Nabii Ezekieli.
In the spiritual world, the name Pharaoh, which the Bible brings the meaning in the book of Prophet Ezekiel.
Tusome Ezekieli 29.
Let's read Ezekiel 29.
Ezekieli 29 mstari wa 3.
Ezekiel 29, verse 3.
Biblia inasemaje?
What does the Bible say?
Biblia inasema, nena useme, Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu yako, e Farao, mfalme wa Misri, joka kubwa aoteaye katika mito yake, aliyosema mto ni wangu, ni wangu mwenyewe, nami nimeufanya kwa ajili ya nafsi yangu. Farao ni nani? Ni joka,
Who is the Pharaoh?
ni joka.
Snake. A big snake.
Katika Kiingereza wameandika snake, wameandika najua ni dragon kama sikosei.
It's Ezekiel 23, verses
29 mstari wa 3.
29.
Wameandika ni joka kubwa. Unaona? Yaani ni joka kubwa. Mtu mmoja anasema amen. Kwa hiyo ni joka, kwa sababu unaposema nyoka na joka ni vitu viwili tofauti. Mtu mmoja anasema amen. Biblia inasema ni joka kubwa, ila maana yake kabisa ni nyumba kubwa. Lakini Mungu anapomwangalia anasema hivi, wewe, wewe, wewe Farao, wewe Farao, wewe Farao, joka kubwa, wewe nyoka kubwa unayomiliki katika mito yako.
You, you Pharaoh, you Pharaoh, you Pharaoh, big snake, great dragon, who reigns in your rivers.
Wanaposema mito katika neno la kinabii, maana yake ni nchi, mataifa.
When you say river, in the prophetic name, it means people.
Maana yake wewe Farao unayotawala katika ulimwengu wa roho, watu hawakujua ya kwamba jina Farao, ndio maana watu walikuwa wanainama.
It means you, Pharaoh, who reigns in the spiritual world. People didn't know that the name Pharaoh, that's why people bow down.
Hawakuanza kuinama kwa ajili ya mtu Farao, walikuwa wanainama kwa sababu nguvu iliyokuwa juu ya mtu Farao ilikuwa kubwa sana katika jina la Yesu.
They did not bow down to the person. They bowed down because the power upon the person Pharaoh was a great power in Jesus' name.
Amini ya kwamba Mungu wa neema anasababisha kitu, haijalishi katika ulimwengu wa roho ni nani anaitwa joka kubwa.
Just believe that it doesn't depend in the spiritual world. Who is called the great dragon?
Wewe hautogopa kwa sababu aliye ndani yako ana mamlaka makubwa kuliko mamlaka yote ya giza.
You. You won't fear, because who is inside you has the great power upon all the great.
Mtu mmoja anasema amen.
Somebody say amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Anasema wewe joka kubwa.
Says you great dragon.
Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho Farao alikuwa ni joka, na tafsiri ya jina lake ni nyumba kubwa.
So in the spiritual world, Pharaoh was a great dragon. And the meaning of his name is a great house.
Mtu mmoja anasema amen.
Somebody say amen.
Ndio maana huyu nyumba kubwa anapoinuka, huyu joka kubwa anapoinuka, sikiliza anavyosema.
That's why this big house, when it stood up, this great dragon, when he rises, listen what he says.
Sikilizeni, watu hawa wanaongezeka sana.
Listen. These people, they are multiplying.
Ninachotafuta tuwatende kwa akili ili kwamba wasiongezeke.
What I'm finding, we have to do them wisely. In order, people have not understood me.
Hawajanielewa. Katika nyumba ya Farao, katika ulimwengu wa roho, roho ya wana wa Israeli iliongezeka mpaka joka lilishindwa kuwamiliki.
In the house of the Pharaoh, in the spiritual world, the spirit of the Israelites was multiplied until the dragon failed to reign upon them.
Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa?
Somebody understanding me?
Wana wa Israeli walivyokuwa wanaongezeka, kwa sababu Farao ni joka kubwa anayomiliki mioyo za watu na roho za watu.
The Israelites, when they multiplied, because Pharaoh is a great dragon who reigns upon people's and then people's spirit.
Israeli wanapoongezeka, yeye anaendelea kuwa mdogo, watu wanazidi kuwa wengi.
When Israelites multiplies, he starts being small. The Israelites being many, and the Pharaoh becomes small.
Farao anazidi kuwa mdogo, watu wanazidi kuwa wengi.
The Israelites multiply.
Mungu akamchallenge kabisa Farao, akafanya ya kwamba watu waongezeke.
And God challenged the Pharaoh and did people to multiply.
Wanavyozidi kuongezeka, ufalme wa giza unazidi kupungua.
The more they multiply, and the reign of it starts.
Ninachokiomba kwako ni hichi: Mungu wa neema afanye kitu.
What I'm praying is the God of grace should do something.
Ninakuomba uweke moyo wako pamoja, umuombe Mungu akuongeze.
You have to put your heart together. You pray that God should help you.
Ukianza kuongezeka, uchawi wa kwenu unapungua.
When you start multiplying, your witchcraft starts diseasing.
Ukianza kuongezeka, uganga wa kwenu unapungua.
When you start multiplying, the witchcraft of your home should decrease.
Ukianza kuongezeka, mapepo yanapungua, wewe unazidi kuongezeka.
When you start multiplying, the devil should be decreasing. You start increasing.
Farao akaona mimi ni joka kubwa, lakini watu wanakuwa wengi, siwezi kuwamiliki.
When the Pharaoh saw, I am a great dragon, but people are becoming men, I can't reign over them.
Kuna mtu mmoja tu, yeye ndo aliyosema njoeni wote kwangu, njoeni wote kwangu, watu wa dunia nzima njoeni kwangu, nami nitawapumzisha.
There is only person who said, come all to me. Come all to me. All people come to me, and I will rest you.
Ingawa Farao na uchawi wake alishindwa kumiliki watoto wa Israeli.
He failed to reign over the Israelites.
Ninachoomba ni kwamba kuanzia leo Mungu achipue roho yako, nguvu ya rohoni iongezeke, nguvu ya maombi iongezeke, nguvu ya kusoma neno iongezeke.
What I pray is from today, go to the power of your soul to come. The power of prayer should grow. The power of food to grow up.
Kadri unavyozidi kuongezeka kwenye maombi, ndivyo tumashetani tunazidi kupungua.
The way you multiply in prayer, it's the way the Satans, they decrease.
Haujanielewa mpaka hapo? Kadri unachozidi kuongezeka kimaombi, ndivyo walivyokuwa wanakumiliki wanazidi kuwa wadogo.
The way you multiply in prayer, that's the way they decrease.
Kumbe kuna muda wa kufukuza mapepo na kuna muda wa kumwomba Mungu, niongeze miongoni katikati ya maadui zangu.
It means there is a time of decreasing people. And it is the time of you praying for multiplication.
Yaani Baba, niongeze katikati ya maadui zangu.
Multiply me in my enemies.
Farao ni joka kubwa, Lakini anasema wana wa Israeli wamekuwa wengi, nimejaribu kuwameza sasa naona yatosha, acha tuanze kuwaua sasa.
A Pharaoh is the great dragon. But he's saying the Israelites are too many. I try to reign over them, but it's enough. Let's start killing them.
Hautakufa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
You won't die in the name of Jesus Christ.
Ingawa yeye ni joka,
He is the great dragon.
ingawa yeye ni joka, lakini waliokuwa wanazaliwa walikuwa wanakuwa wengi siku hadi siku, siku hadi siku.
He is the great dragon. But those who were born, they were too many. Days after days. Days after days.
Katika mwaka wa Kutoka, niliambia tuliokuwa nao Ijumaa hivi, katika mwaka wa Kutoka Ijumaa iliyopita, sina haja ya kupiga mapepo.
In the year of Exodus, I told them those in this Friday, there is no way I will be throwing away devils.
Katika mwaka wa Kutoka, katika hiyo sura ya kwanza ya Kutoka 1, hatuna haja ya kupiga pepo, tuna haja ya kuongezeka.
In this Exodus 1, there is no, there is multiplication.
Unahitaji kuongezeka, unahitaji kumwambia Mungu kiwango changu kiongezeke.
We need to multiply. We need to tell God, I want to multiply.
Unahitaji kuongezeka kimaombi.
You need to multiply in prayer.
Unahitaji kutoka katika dakika 20 kuingia katika lisaa zima.
You need to move from 20 minutes to 1 hour.
Unahitaji kutoka katika lisaa zima kuingia kwenye masaa mawili.
You need to move from 1 hour to 2 hours.
Unahitaji kutoka katika kula ugali tarehe 1 mpaka tarehe 31.
You need to move from eating from day 1 to day 30.
Unahitaji kuingia katika wakati ambapo lazima uwe na siku ya kufunga.
You need to be with the day of fasting.
Kwa sababu unavyoongezeka adui yako anashindwa nguvu ya kukumiliki.
Because when you multiply, your enemy lacks power to reign over you.
Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa?
Somebody's understanding me.
Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa?
Somebody's understanding me.
Jina la Yesu ibarikiwe sana.
Blessed be the name of Jesus.
Kuna kitu kinanitia katika ulimwengu wa roho.
There is something coming upon me.
Ili nikupe mfano huu sasa hivi.
I want to give you this an example.
Unajua Samsoni walikuwa wanamfunga makamba.
You know Samson, they had to tie him up.
Wakimfunga makamba, wanamfunga yote.
When they tie him up, they tie him up at all.
Mtu mmoja anasema amen.
Somebody say amen.
Wanamfunga Samsoni makamba.
They tie him up. The ropes.
Kinachonifurahisha ni kwamba Samsoni hakuanza kusema, Bwana, kata kamba hizi.
What is making me happy? Samson didn't say, oh Lord, cut the ropes.
Hapana.
No.
Biblia inasema hivi, Roho Mtakatifu akisha kumwijia Samsoni, kamba yenyewe zinakatika.
The Bible says, Holy Spirit, when he just came up upon Samson, only the ropes cut themselves.
Kamba zenyewe zinakatika.
The ropes cut themselves.
Kuna viwango vingine vya ufungulivu wanao.
There are levels of
Ni wakati tunapoanza kuvimba rohoni.
when we start growing in the spiritual world.
Unapoanza kuvimba rohoni, kadri unavyozidi kuvimba rohoni, ndivyo kuna kamba zingine zinakatika zenyewe, kwa sababu kuna size waliokufunga nayo.
When you start warming up, the more you warm up, that's the way the ropes cut themselves. Because there is the size they tied you up.
Hebu fikiria mtu ambaye ni kamwili kadogo kama mimi hapa, akanifunga kama hizo, atanifunga sawasawa na mwili nilio nao.
Just think a person has a small body like his, ties those ropes. Will tie me the way the body size I have.
Nikianza kuongezeka, zile kamba nazo zitahitaji ziongezeke.
When I start growing, the ties will also start going.
Kumbe katika Kutoka hatuna na maombi ya kata kamba, hatuna na maombi ya kwamba na fire.
So in Exodus, there is no prayers of cutting the ropes. There is no prayers of putting fire.
Tuna maombi ya kusema Baba nyongeze, Baba nyongeze, Baba nyongeze, Baba nyongeze.
There are prayers. Multiply me, Lord. Multiply me, Lord. Multiply me, Lord. Multiply me, Lord.
Ongeza nguvu yako, ongeza nguvu yako, ongeza uwezo wako, uwezo wa maombi, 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 uwezo wa kusoma neno.
Multiply my power. Multiply my power. Multiply my power. Multiply my mighty. Mighty in prayer. Mighty in prayer. Mighty in prayer. Mighty in prayer. Mighty in prayer.
Unavyozidi kuongezeka, kamba zinazidi kukatika.
When you start multiplying, the ropes cut themselves.
Kama walikuweka kwenye chumba kidogo, unajua kwa sababu gani Paulo na Sila milango ilianguka?
If they had put in a small room, you know why? Paul and Silas, the doors broke only because when they tied,
Kwa sababu walipowafunga walifuatana na hiyo gereza.
it was according to the prison.
Walipoanza kuomba walikuwa mabonsa kuliko chumba cha gereza.
When they started praying, they were bouncers exceeding the prison.
Watu hawajanielewa.
People have not understood me.
Angalia ninachotaka kuambia. Wanamchukua Paulo na Sila, wanawatupa gerezani, wakawafunga miguu na mikono, na wao wamekaa.
They take Paul and Silas. They put them in prison. They tied them up and they sat down.
Muda ulipofika wakaelewa ya kwamba tunahitaji kitu kimoja, tunahitaji kitu kimoja, tunahitaji kuomba na tunahitaji kuimba.
When the time reached, they said, we need one thing. We need one thing. We need to pray. We need to sing.
Sasa wakaanza kuimba, wakaanza na kuomba.
They started singing. They started praying.
Wanapoomba na kuimba, wanazidi kuongezeka, wanazidi kuongezeka.
When they pray and sing, they start multiplying. They start growing.
Chumba kikawa kidogo, misingi ikaanza kutikisika, milango ikafunguka, kwa sababu wamekuwa mabonsa rohoni, na milango ishinda kuwashindwa, milango ikashindwa kuwafunga.
The room was small. They started shaking. The doors opened only because they were bouncers in the spirit. And the doors felt.
Katika Kutoka hatuhitaji kuachilia mishale.
In Exodus, we don't want to throw arrows.
Katika Kutoka 1 tunahitaji kuongezeka ili Farao afeli.
In Exodus 1, we need to multiply in order Pharaoh to fail.
Ndio maana mwanangu nakuomba,
Because so that my son, I ask you, you have to
tamani ongezeko, tamani ongezeko, tamani maombi.
grow. You have to.
Ukiona moyo wako umekuwa mgumu sana na mzito katika kuomba, kumbuka kadri unavyozidi kuwa mwembamba rohoni, ndivyo kadri kamba yako inazidi kuingia katika mwili wako.
If you see your heart, it's been very... Amen.
Kwa hiyo unahitaji kuomba, unahitaji kusoma neno, unahitaji kulipenda neno, unahitaji kupenda neno, unahitaji kusoma neno, unahitaji kuomba.
So you need to pray. You need to read the word. You need to love the word. You need to love the word. You need to read the word. You need to pray
Ukisikiliza velisha shetani katika maisha yake.
to make Satan fail in his life. Amen, amen.
Lakini ile afeli
But if not to fail,
kwa kitabu tulichonacho cha Kutoka,
in the book we have Exodus.
nisikilize vizuri, sijakataa maombi ya vita.
I didn't say we don't want the prayers.
Naomba unisikilize vizuri, sijakataa maombi ya vita.
No prayers.
Ninaenda na roho ya andiko na kuitafsiria.
I'm going with the spirit of the word and interpreting from Exodus 1.
Katika Kutoka 1, Mungu hajampiga Farao kwa kipigo kingine.
God did not beat Pharaoh.
Mungu ameanza kuongeza watu.
God started multiplying people.
Anavyoongeza watu ndivyo Farao anazidi kuwa mdogo.
The way he multiplied people, that's the way Pharaoh became small.
Kumbe tunahitaji kuongezeka.
That's it means we means to multiply.
Jina la Yesu barikiwe sana. Mungu aongeze uchumi wako ili uajiri mpaka waliokuwa wanakusema.
God to multiply your economy. You have to employ those who are saying about you.
Watu hawajasema amina vizuri katika jina la Yesu. Hujasema amina nzuri kwa jina la Yesu.
Amen.
Hujasema amina nzuri kwa jina la Yesu.
Amen.
Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Mambo mawili matatu ya kujua ili kuongezeka.
2-3 things to know in order for you to multiply.
Jambo la kwanza, unahitaji kulisikiliza sana neno la Mungu
The first thing, you need to listen the word of God
ili kuongezeka, ili kukua katika ulimwengu wa roho.
in order to multiply, in order to grow in the spiritual world.
Unahitaji kupenda sana na kulisikia sana neno la Mungu.
You need to love to listen to the word of God.
Mtu mmoja anasema amen.
Somebody say amen.
Unaposikiliza neno la Mungu kila siku,
When you listen the word of God every day, every day, every day, when you listen, you start growing in the spirit.
kila siku, kila siku, kila siku, unavyosikiliza unazidi kukua rohoni, unazidi kukua rohoni.
You start growing in spirit.
Kuna vitu vingine hautavifukuza, lakini kimo chako kitafukuza vile vitu.
There are other things you are not going to chase them, but your level is going to chase those things.
Hivi kuna mtu mmoja amenielewa?
Somebody's understanding me.
Kutakuwa vitu ambavyo hautavifukuza kwa maombi, kimo chako rohoni kitaanza kuvifukuza.
There are things you are not going to chase by prayer, but the level of your spirit is going to chase them.
Kwa hiyo jambo la kwanza, unahitaji kupenda sana neno la Bwana, kupenda kulisikia neno la Bwana.
The first thing, you need to love the word of God. Love listening the word of God.
Kuna watu wapende kusikiliza neno la Bwana.
There are people who doesn't love listening the word of God.
Akianza kusikiliza neno la Bwana anapata usingizi.
When they start listening, they just get sleepy.
Ukianza kufundisha anaanza kulala.
When you start teaching, they sleep.
Ukianza kufundisha anaanza kwenda.
They start going.
Anaenda, anaenda, anaenda.
Going left, right.
Jamani, mimi nilikuja niombewe Bwana.
I just came to be prayed here, my friend.
Mbona vitu vyenyewe nafundisha, nafundisha, nafundisha.
They are starting teaching, teaching.
Unajua katika ulimwengu wa roho wewe unakoshoko.
You know, in the spiritual world, you have kwashiorkor, that big stomach.
Yes. Yaani rohoni umebembendwa.
Mebemendwa.
Una mpaka ulezi unatoka, mlende unatoka.
Undenda. Yeah. Spitting saliva. Like you are.
Katika ulimwengu wa roho mtu ambaye hana neno hana nguvu.
A person who doesn't have a word doesn't have power.
Mtu ambaye hana afya, miguu yake inavimbaka, uzito wote unatoka kichwani unakuwa kwenye miguu, anakuwa na gorofa.
A person who is not healthy, his legs is sore. The whole hate comes from the head. It comes to the legs.
Miguu inakuwa na gorofa. Mabuilding haya, anakuwa na gorofa.
The flat. He's having a flat.
Anakuwa na maana magorofa.
The flat.
Sasa akitembea anatembea.
When he walks, he walks like.
Sasa umu ndo mnavimba.
Now here, they start swelling.
Lakini katumbo akamo.
When the stomach, no, there is no stomach.
Macho yameenda mbali.
The eyes are very far.
Kwa sababu huyu jamaa ana shida.
Only because this person has problems.
Kama unywi sana
If you don't drink much water,
maji, utapata ugonjwa mmoja unaitwaje?
you will get one sickness called.
Unaitwaje ule ugonjwa?
That, how is that sickness called?
Ugonjwa wa mtu ambaye hataki kunywa maji.
A person who doesn't want to drink water.
UTI.
Waswahili ugonjwa, UTI.
Utapata UTI.
You will get UTI.
UTI Kiingereza, kazi iendelee.
UTI.
Amen.
The same UTI.
UTI. Donc, c'est une maladie que quelqu'un attrape s'il ne boit pas trop de l'eau. Ces maladies-là, il peut faire ses urines noires, rouges, comme ça. Okay. Kwa hiyo UTI UTI.
UTI.
Mtu anapata UTI. Unajua kwa sababu gani?
Somebody get this sickness. Why?
Kwa sababu amekosa maji. Sasa ukienda kwa daktari, wanakuuliza moja kwa moja, unakunywaga maji mengi?
Only because he lacks water. When you go to the doctor, they ask you, do you drink much water?
Tunakupa dawa, kunywa tena na maji, kula matunda sana.
We give you medicine, but drink water. Eat fruits, they bring you back to the fruits.
Wanakurudisha kwenye matunda. Kama na wewe hutaki kula chakula cha rohoni, rohoni una UTI.
If you don't want to eat the spiritual, in the spirit you have UTI.
Kuna watu rohoni wana UTI.
There are people in the spirit have UTI.
Wana UTI rohoni.
They have UTI in spirit.
Ndio maana kila muda wanachoka.
That's why every time they feel lazy.
Kila siku yeye anaona tu wakimgonga vichwa rohoni tu.
Every time they see, they put him heads. Kocho.
Yeye ndo wanapigaga tu.
There is always beaten.
Kwenye ndoto yeye ndo anapigagwa tu.
In the dreams, he's being punched.
Wanamkanyanga yeye tu.
They are stepping on him.
Yeye akikimbia, anakimbia haendi mbali.
When he or she runs, he doesn't go anywhere.
Kuna watu katikati yetu hapa katika ndoto wakimbiake.
There are people between us. When they run, they don't reach anywhere.
Anajitahidi kukimbia kwenye ndoto, anajitahidi kukimbia haendi.
They just want to run. They just want to run. They are on the same spot.
Anaenda anaenda mpaka wanamshika.
They are on the same spot with coach.
Anasema oh, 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 oh. Una UTI rohoni.
You have UTI in spirit.
Unachohitaji ni kula neno, ni kula neno na kupata maji ya uzima.
What you need? To eat the word. To eat the word. And to get the water, eternal water.
Water. Yeah. Yaani kupata maji ya uzima ambayo unapokunywa yale maji unakula chakula cha rohoni, unazidi kuwa bonsa, unazidi kunenepa rohoni.
To get the eternal life water. When you drink the water and you eat the spiritual food, you start being a bouncer. You start in the spirit when you sleep, you are going to beat.
Ukiwa umelala, kazi yako ni kutandika mapepo tu, kazi yako ni kushinda tu, kazi yako ni kupiga tu.
You are going to punch. You are going to be victorious.
Wakikukimbiza wengi, wewe ukikimbia unapaa kuliko wao, unapaa kuliko wao, unapaa kuliko wao.
When they run after you, when you run, you are going to fly. You are going to fly. You are going to fly.
Watu ambao ni mabosa rohoni, katika ndoto zao wanajijua.
People who are bouncers in spirit, in their dreams they know.
Hata kama kuna maji mbele, atavuka bila shida.
Even if there is water, he's going to pass without problems.
Sasa angalia wengine kwenye ndoto, ataogelea, anaamkia hapo hapo.
When you look people other, they are going to swim. They are going to
Ndoto ya Jumatano imeisha,
the dream of Wednesday.
ya Alhamisi inaanza.
The Thursday dream starts.
Amelala Alhamisi, ndoto inaanzia hapo ilipoanzia, anaogelea.
Sleeping in Thursday. The dream starts the same way it ended. Swimming, swimming.
Unaanza kuogelea wewe kuanzia saa 3 ya usiku
You start swimming from 9 o'clock until morning.
mpaka saa 11 asubuhi, wewe bado hajavuka.
You have not passed.
Na Ijumaa ikafika tena, wewe ukajua ndoto imekatika, ndoto imekusubiria rohoni.
The Friday comes. You think the dream is over. The dream is just waiting for you.
Unapoenda kulala tena, uko ndani ya maji yale yale, unajaribu kuogelea, baadaye unamwona mwingine nyuma anaogelea akakuzidi wewe.
When you just start sleeping, you are in the same waters. You start swimming. You see a certain person is swimming and exceeds you.
Unaamuka tena kwenye ndoto, unafanya wiki ya kwanza, wiki ya pili, una ndoto ile ile, wengine wanakupita wewe huku mpaka hapo hapo.
You start waking up. You start the first week, the second week. You are at the same dream. The people pass you. You are on the same spot.
Katika ulimwengu wa roho, Mungu anakwambia hauna nguvu ya wewe kuvuka nayo.
In the spiritual world, God is telling you, you don't have power for you to pass over.
Unahitaji kutafuta nguvu, unahitaji nguvu, unahitaji nguvu, unahitaji nguvu, na nguvu inakuja kwa kusikiliza neno.
You need to have power. You need power. You need power. You need power. And the power comes by listening to the word.
Penda neno la Kristo, lipende neno la Bwana, utakuwa na nguvu na hakuna mtu yoyote atasimama mbele yako.
You have to love the word of Christ. You have to love the word of Christ. And you are going to have the power. And nobody is going to stand in front of you.
Mungu wa Yusufu atakuwa Mungu wako.
The God of Joseph is going to be your God.
Mungu wa Israeli atakuwa Mungu wako.
God of Israel is going to be your God.
Mungu wa Ibrahimu atakuwa Mungu wako.
God of Abraham is going to be your God.
Mungu wa Yesu Kristo atakuwa Mungu wako.
God of Jesus Christ is going to be your God.
Kwa sababu Mungu anawapenda wanayopenda chakula chake, wanayopenda chakula chake.
Because God loves who loves his food. Those who love his food.
Mungu ana chakula sana.
God has his food.
Chakula cha Mungu ni kingi, watu wa kukila ni wachache.
The food of God, it's too much. People to eat, it's few.
Njoo ule chakula upate nguvu.
Come to eat the food to get the power.
Ukimpata mchumba wako hata kukimbia tena, kwa sababu una nguvu ya kuamka usiku na kupiga fire ukasimamisha mashetani, na yule ambaye uliokuwa unaombea na kuja kwako.
When you get your spouse, he won't run from you because you have power to stand at night, to put fire, standing in front of Satan, and to all those, to those who are praying comes to you have to love the power of God, but you have to love the word of God, and life is going to be good.
Penda nguvu ya Bwana, lakini penda neno la Kristo, maisha yako yatakuwa mema. Jambo la pili, unahitaji kupenda kuomba.
The second thing, you have to pray, you have to love praying.
Maombi yanamkuza mtu.
Prayer multiplies people.
Maombi yanamkuza mtu.
Prayer makes a person to grow.
Waombaji hawaumwi ovyo ovyo.
Prayer warriors don't get illness.
Yaani mtu anayeomba au muhimu sana, kwa sababu yeye ni chombo cha sifa cha Bwana.
A person who prays, he doesn't get illness because he is a servant of God.
Mungu anauliza, nitawapata wapi waombolezaji?
God is asking, where will I get the lamenters?
Nani atakayeomba kwa ajili yao?
Who is going to pray for me?
Nani atakayeomba kwa ajili ya watu?
Who is going to pray for me?
Waombaji Mungu anawatafuta.
People is finding prayer warriors.
Ukitaka uwe na nguvu, penda pia kuomba.
If you want to be with, you have to like praying.
Vitu hivi viwili vinamkuza mtu katika ulimwengu wa roho.
These two things makes person grow in the spiritual world.
Jambo la tatu, penda sana kumsifu Bwana.
The third thing, you have to love to praise God.
Penda sana kuimba.
Love singing.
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 Ukiona tunamsifu Bwana, hapana kwenda kawaida.
When you see we are praising the Lord, you should not go at a normal person.
Imba kwa ujasiri, kwa sababu unapoimba unazidi kukua rohoni.
Sing with. When you sing, you have start growing in spirit.
Jina la Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Penda sana kuimba na wewe itakuwa ni sifa kwako.
You have to love singing. And it's going to be proud.
Mchezee Bwana bila hofu, ruka kwa Bwana bila hofu.
When you dance to the Lord, you have to jump to the God.
Toa userious kwa Bwana.
Move seriousness to the Lord.
Toa kwa serious kwa Bwana.
Don't be serious to the Lord.
Toa hiyo kwa Bwana.
Remove that thing.
Kama ni wakati wa kuimba, amka uimba.
If it is the time of you singing, stand and sing.
Unataka kupona, unahitaji umchezee Bwana, unahitaji uruke pia.
You want to be, you need to dance. You need to jump.
Mungu ni Mungu wa miujiza.
God is God of miracles.
Ninakuja kukwambia mambo haya matatu kwa jioni hii ya leo.
I'm coming to tell you this thing, these three things this evening.
Unataka kukua na kushinda miungu ya familia yako?
You need to grow and win over your gods of your family.
Unataka kukua na kushinda miungu ya familia yako?
You need to grow and win over the gods of your family.
Unahitaji kutumia milango hii mitatu
You need to use these three doors
ili kwamba maisha yako yawe safi, ili kwamba uwe na furaha.
in order for your life to be clean, in order for you to be happy.
Mtu mmoja aseme amen.
Somebody say amen.
Amina kwa jina la Yesu.
Say amen in Jesus' name.
Mungu akubariki na simama juu.
God bless you and stand.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Ramasekete ya brababa sayaba ekandarabo sekete rebosha ramasanta raba kamandaraba riba santa rabo sekete yaba. Hebu piga makofi yako kwanza kuomba. Omba, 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 omba kwa imani. Roho Mtakatifu, Bwana akujaze, Bwana akujaze, Bwana akujaze, Bwana jaze maisha yako, Bwana jaze maisha yako. Omba katika damu ya Mwana Kondoo. Omba, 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 omba katika jina la Yesu. Ramasanta ya baba, omba, omba, omba.
Omba mwambie Bwana akujaze, akujaze na uweza wake, akujaze na nguvu yake. Omba mwambie Bwana nijaze, mwambie Baba nijaze, mwambie Baba nijaze, unijaze nizidi kuomba, nibaki nitoke katika masaa mawili, nizidi kuongezeka katika masaa matano. Mwambie Baba nijaze, nijaze katika kuomba kwangu, nijaze katika kusoma kwangu neno. Mwambie Yesu nijaze, mwambie Yesu nijaze katika jina la Yesu. Baba tujaze, jioni ya leo Bwana tunahitaji msaada wako, ninahitaji msaada wako Bwana. Baba nijaze ili nifike kwa watu sahihi. Baba nijaze ili unipeleke kwa watu sahihi Bwana. Nimejipeleka kwa watu na wamekuwa wakinikataa Bwana. Nimejipeleka kwa watu wamekuwa wakinikataa Bwana. Nimejipeleka maofisini wamekuwa wakinikataa Bwana. Baba nijaze ili nikutane na watu sahihi. Baba nijaze ili nikubalike. Kibali chako Bwana kikaambatane nami. Baba nijaze kibali chako Bwana kikaambatane nami katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba tujaze, Baba tujaze, Baba tujaze katika jina la Yesu. Jioni ya leo Bwana tunaomba Bwana kama kanisa tunaomba Bwana tukakutane na mahali watu sahihi, tukakutane na watu sahihi, ili tukutane na watu sahihi. Baba tunahitaji ujazo wako, tujaze Bwana, tujaze na nguvu yako, tujaze na uwezo wako Bwana, tujaze na ukuu wako Yesu. Baba tujaze, Baba tujaze, tujaze na mamlaka yako. Baba tujaze katika jina la Yesu. Mwombe Yesu akujaze, mwombe Yesu Akujaze jioni ya leo.
Yes.
Omba Yesu akujaze kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jioni ya leo, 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 nakataa kutoka,
Jioni ya leo, this evening, this evening, this evening, this evening, this evening, I deny
nakataa kutoka kama nilivyoingia, kama nilivyoingia.
moving the way I entered, the way I entered.
Naomba Bwana uwezo wa Roho Mtakatifu, uwezo wa Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu ijaze maisha yangu, ijaze maisha yangu, ijaze maisha yangu,
I pray the power of the Holy Spirit, the power of the Holy Spirit, the power of the Holy Spirit to fill my life, to fill my life, to fill my life, to fill my life. Fill me, Lord.
nijaze Bwana.
The spirit of prayers, the spirit of prayer, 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 spirit of prayer, the spirit of prayer, the spirit of prayer.
Roho wa maombi, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name, in Jesus' name.
Nahitaji kujaa, nahitaji kujaa.
I need to get I need to pray.
Hiyo kamba, hiyo kamba ya utumwa iliyokuwa inanizuia ikatike yenyewe, kama wakati wa Samsoni, kama wakati wa Samsoni.
That ties, those ties of being slave, those should be cut. Like in Samson, in the period of Samson, this evening, Holy Spirit, Holy Spirit, start praying, start praying.
Jioni ya leo, Roho Mtakatifu, uwezo wa Roho Mtakatifu, piga makofi yako, weka makofi yako. Hebu anza kuomba sasa. Omba sasa, omba sasa, omba, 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 omba katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kumwomba Bwana, endelea kumwomba Bwana. Piga makofi yako. Nahitaji kumwona kila mmoja akipiga makofi yake, kila mmoja akipiga makofi yake, akisema Bwana nijaze, akisema Bwana niongeze. Yehova akuongeze, Yehova akuongeze, Mungu
Mtu Yesu ni nani? Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Alitenda miujiza. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Yeye ni nyota ya asubuhi. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Anasema inatokea. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Alizaliwa kimuujiza. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Quel est cet homme de Jésus? Haleluya. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Il est le Tout-Puissant. Alléluia.
Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Quel est cet homme de Jésus, cet homme de Galilée? Quel est cet homme de Jésus? Alléluia, Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia, Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Il est le Dieu fort. Alléluia, Alléluia. Tu es le Dieu le Tout-Puissant. Alléluia. Nani moko kokokani nayo? Alléluia, Alléluia. Mosusu te kaka yo Papa. Alléluia. Nikaacha vyote ili kukufata Yesu. Nimetukanwa ujinga kwa sababu yako Yesu. Marafiki wakanyacha kwa sababu yako Bwana. Wewe ni kila kitu kwangu. Haleluya, haleluya. Hata kama watanitupa sitarudi nyuma, kwa sababu niko na wewe Bwana wangu. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Huyu Bwana Yesu ni nani? Haleluya. Chamakanda Nzambi moyi mlenga shada ya kwamba kubantu heiyo. Jikumbi jani ja kujibwikila munya Nzambi nsendwa mtu. Hey! Hale, hale, haleluya, haleluya. Nikiwa kwenye gari sina woga, hale, hale, haleluya. Kwa sababu Yesu ananilinda, haleluya. Sitaogopa korona kwa sababu Yesu wangu ananilinda. Hale, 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 haleluya, haleluya.
Utakaposikiza nyimbo hii, iwe katika nyumba yako, iwe katika gari, sehemu yoyote, au uwe kwenye ndege unasafiri, jua ya kwamba una mlinzi mkuu Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa hiyo Bwana wa majeshi kwa upande wako, usiogope wala usihofu. Kuna Mungu mkuu kuliko jina la korona. Kuna Mungu mkuu. Ndio maana tumesema ya kwamba nani kama Yesu hayupo? Nani kama Yesu hayupo?
Nani kama Yesu? Hale, hale, haleluya. Huyu mtu ni wa pekee sana. Haleluya.
Unaweza ukaomba pamoja nami ukasema, Bwana Yesu, ninakutegemea katika maisha yangu, katika mazingira yangu, naye atazidi kukutetea. Changamoto inayokuja katika maisha yako haitakuwa hiyo changamoto. Sikiliza, tatizo lililoingia katika maisha yako halitakuwa lile tatizo, halitakuwa lile tatizo lililokuja, halitakuwa. Kama lilikuwa na nguvu, lilitamani kukua mapema sana, lakini kwa sababu na miaka 5 7 ile tatizo haijakuwa, maana yake haitakuwa. Ndio muda ambao Yesu anatenda muujiza katika maisha yako. Amini na upokee hiyo katika jina la Kristo Yesu. Amen.
Mtu Yesu ni nani? Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Alitenda miujiza. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Yeye ni nyota ya asubuhi. Haleluya.
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Anasema inatokea. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Alizaliwa kimuujiza. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Il est le Tout-Puissant. Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Cet homme de Galilée. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia, Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Il est le Dieu fort. Alléluia. Tu es le Dieu le Tout-Puissant. Alléluia. Nani moko kokokani nayo? Haleluya, hale. Mosusu te kaka yo papa. Haleluya. Nikaacha vyote ili kukufata Yesu. Nimetukanwa ujinga kwa sababu yako Yesu. Marafiki wakanyacha kwa sababu yako Bwana. Wewe ni kila kitu kwangu. Haleluya, haleluya. Hata kama watanitupa sitarudi nyuma, kwa sababu niko na wewe Bwana wangu. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Huyu Bwana Yesu ni nani? Haleluya. Chamakanda Nzambi moyi mlenga shada ya kwamba kubantu heiyo. Jikumbi jani ja kujibu kila munya Nzambi nsendwa mtu. Hey! Hale, hale, haleluya, haleluya. Nikiwa kwenye gari sina woga, hale, hale, haleluya. Kwa sababu Yesu ananilinda. Haleluya. Sitaogopa korona kwa sababu Yesu wangu ananilinda. Hale, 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 haleluya, haleluya.
Utakaposikiza nyimbo hii, iwe katika nyumba yako, iwe katika gari, sehemu yoyote, au uwe kwenye ndege unasafiri, jua ya kwamba una mlinzi mkuu Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa hiyo Bwana wa majeshi kwa upande wako, usiogope wala usihofu. Kuna Mungu mkuu kuliko jina la korona. Kuna Mungu mkuu. Ndio maana tumesema ya kwamba nani kama Yesu hayupo? Nani kama Yesu hayupo?
Nani kama Yesu? Hale, hale, haleluya. Huyu mtu ni wa pekee sana. Haleluya.
Unaweza ukaomba pamoja nami ukasema, Bwana Yesu, ninakutegemea katika maisha yangu, katika mazingira yangu, naye atazidi kukutetea. Changamoto inayokuja katika maisha yako haitakuwa hiyo changamoto. Sikiliza, tatizo lililoingia katika maisha yako halitakuwa lile tatizo, halitakuwa lile tatizo lililokuja, halitakuwa. Kama lilikuwa na nguvu, lilitamani kukua mapema sana, lakini kwa sababu na miaka 5 7 ile tatizo haijakuwa, maana yake haitakuwa. Ndio muda ambao Yesu anatenda muujiza katika maisha yako. Amini na upokee hiyo katika jina la Kristo Yesu. Amen.